Nikaona siku ndo anaingia na lala kwenye hilo jeneza. Ameingia akalala, akaamka, akawa ametoka mule kwenye jeneza. Baada ya muda nikaona anachukua zile hela anaweka kwenye begi. Kukawa kuna hela mule, yani zikatokea hela. Anachukua anaweka kwenye begi. Alafu sijakaa sawa, nakuta pembeni yake kuna watu yani hawaeleweki eleweki. Kama misukule sijui.
Vipi mfuatiliaji wa Huma? I hope uko poa and then una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai kutokupitwa na mikasa na updates na matukio yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Leo tupo na mwanamama ambaye alibahatika kupata ndoa ama harusi ya kifahari, harusi ambayo ina hadhi ya juu sana, lakini mwisho wa siku harusi yake iliweza kudumu kwa muda wa mwezi mmoja. Utajiuliza maswali kama yangu kwamba kwa nini iliweza kudumu kwa muda mfupi kiasi hicho, lakini yeye mwenyewe anaenda kutupa mkasa mzima namna ambavyo ilikuwa mapito magumu na mazito ambayo alipitia. Utaenda kulia ama kumwaga machozi, kwa sababu siku zote wanasema sio kila king'aacho ni dhahabu. Kwa yale yote ambayo alitegemea na kutarajia kwenye ndoa yake, sio kile ambacho alienda kukikuta kwenye ndoa yake. Nikukumbushe tena bandugu, kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele ili usipitwe na mikasa, updates na habari zote ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa hapa kila siku. Muda mzima Maisha yanaendaje?
Mzima. Safi, Mungu anasaidia.
Hivi wengi waga wanadai kwamba ndoa ikikaa muda mfupi unakuwa mtu una mkosi na ile ndoa. Unahisi una mkosi ama yaliyotokea ilibidi yatokee?
Hapo kwa mimi nahisi yaliyotokea ilibidi tu yatokee, kwa sababu sikuwa na namna.
Okay.
Ndio, kwangu sisi kama ni mkosi. Ndio.
Okay. Ni nani unaitwa jina lako?
Naitwa Zubeda.
Zubeda.
Ndio.
Okay. Mwangalie kule mtazamaji aweze kukuona kwa sababu mtazamaji ndio unaenda kumpa mkasa mzima. Zubeda, ndoa yako, I mean nataka kufahamu uchumba wako na huyo mtu ulichukua muda gani mpaka mkaja mkaoana?
Mimi na yeye kwenye mahusiano tulikuwa kama miezi 5. Alafu baada ya hapo ndo tukaja kuoana. Ndio hivyo.
Miezi 5.
Ndio.
Okay. Ni inaposemekana kwamba ulivyotuambia kwamba hata umri wake kidogo ulikuwa umeenda. Mlikuwa mmepishana miaka mingapi? Labda yeye ana miaka mingapi pia?
Tulipishana miaka mingi sana. Kwa sababu yeye ana miaka 70, mimi nilikuwa miaka 25. Ndio.
Ilikuwa ugumu kiasi gani kuolewa na mzee kiasi?
Mimi sikuona ugumu kwa sababu alikuwa ananikizi mahitaji yangu, nilichokuwa nataka kwake mimi nilikuwa napata, kwa sababu alifanikiwa kunipa gari.
Kabla hatujaendelea, ukisema mahitaji kwa mwanamke, kuna mahitaji ya fedha na mahitaji ya kimwili. Yote alikuwa na kidhi au yeye pesa tu, mengine no?
Pesa sana sana, wengine sio sana, ila pesa sana sana.
Okay. Maanake mahitaji ya kimwili alikuwa akutimizia.
Yeah. Pesa sana sana, pesa.
Mahitaji ya kimwili alikuwa akutimizia?
Sio sana.
Sasa uliolewaje na mtu ambaye hakupi raha ya ndoa yenyewe?
Kwa sababu mimi nilichokuwa napata, nilichokuwa nataka nilikuwa nakipata, ndio maana nikachukua maamuzi hayo.
Okay. Okay. Yeye alikuwa na miaka 70, wewe una miaka 25.
25.
Napenda unipitishe ulikutana naye vipi, namna ambavyo ulikutana naye.
Mimi naye nilikutana kwenye shughuli zangu za kila siku. Mimi nilikuwa nafanya kazi mgawani, alikuwa anapenda kuja kula pale, ndio tulipokuja kukutana mimi na yeye.
Alikutongoza vipi? Kwa sababu ni kama mtoto wake, miaka 70 ni mzee sana. Mlielewana vipi?
Alinitongoza tu akaniomba namba, tukawa tunawasiliana. Katika kuwasiliana ndo akanieleza hisia zake.
Okay. Yeah. Ulimpenda pia au ulisema anyway atakuwa labda mtu wa kupita tu?
For the first time nilijua tu anapita, sikufikiria kwamba tutakuja kufikia mpaka hatua ya kufunga ndoa.
Kwa mara ya kwanza umegundua yuko serious, anataka kukuoa, uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Nilijisikia furaha kwa sababu kuolewa ni kila ndoto ya kila mwanamke.
Kuolewa lakini na mzee.
Nilikubali tu kuolewa naye sababu hata hivyo mwenyewe ndo nilikuwa nahangaika kwenye maisha, Nikakutana na mtu ananisaidia maisha yangu. Nikaona sio mbaya.
Ulitarajia nini kuolewa na mzee?
Mimi nitarajia tu tuishi tuelewane basi. Nitarajia kitu kingine.
Na ulitamani mzalie kabisa maisha mengine?
Ndio.
Okay. Marafiki zako, ndugu, familia, baada ya kuwatambulisha kwamba huyu ndio mchumba wangu, walilipokea vipi?
Wengi hawakulipokea vizuri. Sababu wengi walikuwa wanawaza binti mdogo hivyo unaolewa na mtu mzima inakuwaje? Afu mtu mzima mwenye miaka 70.
Okay. Walikushauri nini? Au labda hata rafiki yako alikushauri nini?
Walikuwa wanashauri tu ishi naye, yani ishi naye tu kwenye mahusiano, sio kufikia hatua ya ndoa. Walikuwa wanashauri kwamba mimi ni binti, inabidi niolewe na kijana ambaye naendana naye angalau, sio mzee.
Kwenye mahusiano ukiachana na pesa, wewe kitu gani ambacho wewe unakifurahia?
Muda. Muda, mtu akiwa ananipa muda.
Tendo ufurahi.
Sio sana. Sio sana.
Kwa nini wakati mapenzi ni penzi bana? Kwa nini tendo ufurahi?
Sio kwamba yani sio kwamba sifurahii. Nakuwa nafurahia japokuwa sio sana.
Okay.
Ndio.
Alikuwa anakupa pia muda?
Muda alikuwa ananipa.
Okay.
Nilikuwa naupata.
Kwa upendo aliokuonesha kwa muda huo wote ambao mlikaa kwenye uchumba mpaka akakwambia nakuoa na wewe ukakubali, hujawahi kupata kwa kijana yoyote mdogo ukiachana huyu mzee?
Nilikuwa napata huko nyuma, nilikuwa napata upendo, lakini mahitaji yangu nilikuwa sitimiziwi. Nikiwa na shida nilikuwa sisaidiwi kama ambavyo nilikuwa nasaidiwa nikiwa na huyo mtu.
Kwa hiyo kifupi manake pesa ndio iliweza kuvuta zaidi kwa mzee.
Ndio.
Okay. Maisha yanafundisha vitu vingi sana. Sasa hivi wadada wengi mmekuwa na wazee, lakini mkitaka mapenzi wanasema shokari, mnaenda kwa vijana. Kwa upande wako ulijipangaje kwenye hilo? Ulikuwa unaona mzee atakuridhisha vile ambavyo unataka?
Kwa mimi nilikubaliana na kila kitu. Nilikubaliana na kila kitu. Kwa hiyo mengine hayo sikuyajali.
Hivi mlipima kweli? Wazee hawa wana mambo.
Ndio tulipima, kwa sababu huwezi kufunga ndoa na mtu kabla mjapima.
Okay.
Ndio.
Yeah. Nataka tupitishe mtazamaji, huo ulikuwa ni utangulizi, ni mkasa ambao kidogo utakusisimua huko mbele ambako tunaenda kupiga naye story. Nilikuwa natamani nikuwekee utangulizi ili uone mtu tunaenda ni mzuri hata mwenyewe. Hivi mtu akikwambia wewe ni mzuri, unahisiji amekiona nini kutoka kwako?
Uzuri. Mimi naona uzuri tabia tu.
No, yani kwa mara ya kwanza ile mtu anakuona anakwambia ila wewe ni mzuri, unahisi anakuwa ameona kizuri nini kutoka kwako?
Kila mtu na kitu anachovutiwa.
Ila wengi wao wanakwambia nini?
Mzuri, labda nina sura nzuri, umbo zuri, hivyo.
Kipini hajawahi kwambia na kipini hicho no.
Wananiambia na kipini.
Hivi watu wanaotoboa kipini wana sifa gani?
Wapole. Ni wapole.
Okay. Mtazamaji, sehemu ya comment section utaniambia kwamba watu waliotoboa kipini ni watu waliotoboa pua ni watu aina gani. Na misemo mtaani wanasema mtu ameweza kutoboa pua yake inayopitisha hewa, ataweza kutoboa moyo wako. Tunaendelea kupiga story na mwanadada hapa. Nataka unipitishe namna ambavyo ndoa yako, I mean namna ambavyo ulitolewa posa, ulitolewa mahari mpaka kwenye ndoa. Ilikuwaje?
Baada ya kuwa kwenye mahusiano, mwanaume wangu akaamua yeye anitolee barua ya posa kwetu. Alivyokuja kutoa barua ya posa kwetu, siku hiyo akanivalisha na pete, akanipa zawadi ya gari.
Okay. Ulijiona ni mwanamke aina gani?
Mashallah.
Hatari sana.
Nikapewa zawadi ya gari, tukaenda, akaja kutoa mahari. Alivyokuja kutoa mahari,
Hiyo mzunguko wa vitu vyote hivyo ulichukua muda gani? Yaani kutoa posa, kutoa mahari, kupata zawadi ya gari.
Yani vilifanyika ndani ya mwezi. Yaani ndani ya mwezi akawa ameshatoa posa, mahari na harusi. Watu ndani ya mwezi mmoja.
Okay. Miaka 70 ni mingi sana. Ulishawahi kumuuliza kabla ya hamjafanya hivyo vitu kwamba kwa nini hukuoa kipindi chote hicho cha maisha yako? Miaka 70 ni umeenda sana.
Aliniambia kwamba alikuwa busy kutafuta maisha, kwa alikuwa anajipanga maisha, akishapata anajenga familia.
Okay.
Ndo akaamua kutaka kujenga familia na mimi hapo.
Ulijiona ni binti wa aina gani kuolewa na mtu ambaye ametafuta maisha miaka 70 alafu anakuja kukupata wewe?
Kwa mimi, kwa maisha niliyokuwa naishi, niliona ni kama nina bahati. Ndio, niona ni bahati kwangu. Mungu ameniona.
Okay. Zawadi ya gari, umevishwa pete na baada ya muda mfupi akatoa mahari. Ukikaa mara nyingi na wazazi wako au walezi ambao ulikuwa nao, walikuwa wanakuambia nini zaidi ya hiyo ndoa ambayo unaingia? Yaani ukikaa na mama alikuwa anakuambia nini dhidi ya mume wako?
Alikuwa ananiambia tu utulie, anaonekana ni mwanaume mtaratibu, mtu mzima, afu umeolewa na mtu mzima. Mtu mzima hawezi kusumbua, vijana ndo wanasumbua.
Okay. Yeah. Mapenzi ni yana picha tofauti tofauti. Kila mtu anayatafsiri kwa namna ambavyo yeye anajisikia, kwa namna ambavyo yeye anayaona. Ilikuwa ni ndoto yako kuja kuolewa na mtu mkubwa kiasi hicho?
Hapana, haikuwa ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa kuolewa na angalau kijana, asiwe mdogo sana, ila angalau kijana. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, lakini swala likanijia.
Hivi gari gani alikuzawadia? Hawata jina wao. IST ndo mnazawadiaga sana.
Hapana.
Ilikuwa rangi gani labda gari?
Ilikuwa nyeusi, Vanguard.
Ah, kali sana.
Asante.
Mtazamaji, inawezekana unajiona ni mzuri sana lakini inaitwa Vanguard. Hadi jina waga nashinda.
Vanguard.
Okay. Mtazamaji, inawezekana ni mzuri sana mwanadada hapo unayetazama, lakini hujawahi kupata zawadi nzuri kama aliyopata hapa. Ulikuwa unaweza kuendesha?
Hapana. Nilikuwa siwezi. Nikajifunza. Kadri siku zilizokuwa zinazidi kwenda nikajifunza kuendesha gari.
Okay.
Sasa hivi najua.
Hongera.
Asante.
Siku uliyopokea zawadi ya gari kutoka kwa mpenzi wako ambaye wengi watasema ni mzee. Ulilalaje? Ni usiku wako ulikuwaje?
Ui, jamani, sikuweza kulala, nisiwe muongo. Sikuweza kulala kwa sababu ni zawadi ya kwanza katika maisha yangu, pia zawadi kubwa kiasi hicho. Ushazoea unakuwa na mahusiano huko, unaletewa chocolate, yogurt nini, lakini mimi nililetewa gari, sikulala jamani. Muda wote nilikuwa ninaangalia hivi ni mimi au nilikuwa siamini.
Mzee alikupenda. Na mzee miaka 70 ni mingi, maana yake amekutana na watu wengi sana. Kwa special ulionao, unahisi alipenda nini kutoka kwako mzee? Weke wazi kidogo, tupe kodi.
Mimi kwangu alipenda utaratibu tu. Nilikuwa mtaratibu, nilikuwa ni mtu ambaye namjali sana. Afu nilikuwa sina mambo mengi. Ndio nice hicho.
Okay. Yote 9 10, ndoa iliweza kukaa tu mwezi mmoja. Ilikuumiza kiasi gani?
Niliumia kwa sababu hilo jambo sio la kufurahisha. Mtu huwezi ukakaa kwenye ndoa kwa mwezi mmoja afu ukachukulia kama ni kitu cha furaha.
Okay.
Niliumia sana.
Yeah. Lakini sio wewe alikuacha, ila wewe ndo.
Mimi ndo niliamua kumwacha.
Ukaacha mali zote basi.
Ndio. Niliacha kila kitu. Ndo kama hivi.
Okay. Ulihofia nini? Ulihofia kifo? Ulihofia maisha ya tabu baadaye? Ulihofia nini hasa baada ya hayo yote uliyoyaona ukaona hapa niondoke?
Mimi nilihofia maisha ya tabu baadaye, mimi na endapo kama nitakuja kupata watoto, kama nitakuja kuishi maisha ya tabu. Ndio kitu ambacho nilihofia.
Okay. Tunataka kupiga story na mwanadada hapa ambaye ndoa yake kifupi imekuwa nzuri sana, lakini pia imeishi muda mfupi sana. Utajiuliza kwamba kwa nini vitu vyote hivyo vimetokea.
Kwa kweli harusi yangu mimi ilikuwa harusi ya kifahari. Tulichukua kumbi ya kifahari. Yaani kusema kweli watu walikunywa, walikula, wakasaza. Ilikuwa ni bonge moja ya harusi.
Unakumbuka mkunga wako? Oh, siku hizi kuna mashangazi, yaani yule ambaye alikufundisha Wakati unaenda kwenye ndoa yako, alikufundisha nini au alikuambia nini ambavyo unasema ila hapa sijui kama nilikosea?
Alinifundisha kumjali mume wangu, kumwonea huruma na kumpenda. Ndio kitu alichonifundisha.
Hauoni kama ulivunja agano la mtu ambaye alikuhimiza ukalinde ndoa yako?
Kupanga, lakini kwa ajili ya yaliyonitokea ilinibidi.
Okay. Nataka tupitishe hapo kwenye harusi yako, umesema watu walienjoy, walifanya nini baada ya vacation, na tupitishe kwenye vacation, mlienjoy vipi? Mlienda hoteli gani? Baada ya kurudi nyumbani, tupitishe hapo.
Baada ya harusi tukaenda honeymoon. Tulikaa honeymoon kama wiki 2, tukarudi nyumbani kuendelea na maisha mengine, lakini nienda hoteli moja nzuri, nilienjoy kusema kweli. Honeymoon tulifanya Zanzibar. Ndio hivyo.
Ulienjoy nini sasa? Vile kusafiri, mahaba aliyokupa mzee.
Paka mwekundu. Nikaingia, yani ndio nimeingia kabisa, nikakutana na huyu nyoka, nyoka mkubwa.
Okay. Ukuogopa labda mpaka unaangalia paka, unaona jeneza, unaona nini? Ukuogopa?
Niliogopa. Niliogopa sana. Hivyo ni vitu ambavyo yani kuviona ni ngumu sana. Niliogopa sana.
Okay. Kwa haraka haraka ulifikiria mume wako ni nini? Mchawi, ana mizimu, ana majini? Ulifikiria nini?
Yaani kwa mara ya kwanza mimi nilihisi mchawi. Nilijua mume wangu ni mchawi.
Okay. Alivyorudi uliweza kuongea naye kwamba ulichokiona ama mlishije baada ya kuona kile kitu, vile vitu ambavyo uliviona?
Nilimuuliza, nikamwambia kule juu nimeona moja mbili tatu. Akaniambia umeenda kufanya nini wakati kule nilikataza? Unaona? Nikamwambia mimi nikaona mambo yako sielewi, kuna muda unaenda kule juu. Akaniambia mbona saizi ukienda hamna hivyo vitu, hamna bana. Mawazo yako.
Okay. Alikwambia ni nini? Yaani alikwambia kwamba ulichokiona sio ulichokiona au ni nini alikwambia?
Aliniambia ulichokiona sicho ulichokiona. Mawazo yako.
Mpaka wewe ukafanya maamuzi ya kuondoka. Nini hasa kilikusibu?
Huyo ndo nikaa usiku alivyoamka tena siku hiyo ndo nikaamua kweli nimfuatilie. Nilivyomfuatilia, alivyoingia mle ndani nikaona kabisa anaingia kwenye ile jeneza. Nikasimama mlango kidogo, nikawa nachungulia kwa ile mlango. Nikaona siku ndo anaingia na lala kwenye ile jeneza. Ameingia akalala, akaamka, akawa ametoka mle kwenye ile jeneza. Baada ya muda nikaona anachukua zile hela anaweka kwenye begi. Kukawa kuna hela mule, yani zikatokea hela. Anachukua anaweka kwenye begi. Alafu sijakaa sawa, nakuta pembeni yake kuna watu yani hawaeleweki eleweki kama misukule sijui.
Uliondoka kwa maana ya unakimbia.
Ndio.
Ulikimbia nini sasa?
Nilikimbia hivi kweli mtu analala kwenye jeneza alafu unaona hela, unaona watu hawaeleweki kama misukule. Kwa hali ya kawaida unaona tu yani haya mambo ni mauza mauza. Ndio maana nikashindwa, nikakimbia, nikaondoka.
Okay. Haukuhofia kwa sababu huyo mtu umeshaona kama vile mchawi. Haukuogopa kwamba labda anaweza kukuroga kwa namna moja ama nyingine?
Nilikuwa naogopa, yani nilikuwa naishi maisha ya wasiwasi. Nilikuwa naogopa sana.
Uliondoka na vitu, zawadi zote ambazo alikuwa anakupa?
Hapana, niliacha kwa sababu niliondoka kwa taharuki.
Okay. Unajifunza nini kwenye hayo yote uliyopitia kwamba hamna pesa ya halali au usimfuate mwanaume ambaye hamjatafuta wote? Unajifunza nini kwenye hayo?
Mimi najifunza usitafute mwanaume ambaye hamjatafuta wote.
Kwa sababu gani?
Inatakiwa upate mwanaume wa hali ya chini, mwanze naye mpaka mtakapofika juu.
Okay. Toka umeondoka ni muda gani umepita sasa?
Sasa hivi naelekea mwezi wa pili.
Okay. Utaolewa tena au itakuwaje?
Nitaolewa. Kwa sababu mimi nataka watoto.
Okay.
Mimi niolewe nipate mwanaume niishi naye nimzalie watoto, lakini sitaolewa na mwanaume ambaye ana hela. Nitaolewa na mwanaume mwenye hali ya chini, tuanze chini.
Okay. Okay. Vipi kuhusu mahali za watu, taratibu zote mlizofanya, utadai talaka au utafanya?
Mimi nitadai talaka. Sitajali kitu chochote, nitadai talaka yangu basi.
Okay. Ila wewe bado ni mzuri tu. Unatafuta mwanaume wa aina gani sasa hivi? Kwa sababu ameshakushinda. Unatamani uwe na mwanaume wa aina gani?
Jana tu kawaida.
Mbona mwangalia kameramani wangu? Umempenda?
Eh,
Mwenye niko single.
mpenda huyo.
Umempenda?
Eh, kama huyo.
Iko single. Eh.
Yaani age kama hivyo yeye na umri wake.
Okay. Kameramani amepata bahati. Tunashukuru lakini kwa kushare bwana.
Haya,